Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, shalom sana wewe ambaye unanitazama. Ya, majina yangu ni mtumishi wa Mungu DR Amani E. Oh, by the way you can call me Dr. Amani. Ya, nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Na kabla sijaendelea, kama hujanifollow, please ni follow hapo na usubscribe kwenye hii account yangu. Na leo nataka niombe kwa dakika moja alafu nikwambie tunajifunza nini. Ya Baba, nakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, Bwana wangu Yesu Kristo, kwa sababu ya neema na kibali ambacho umetupa hapa siku hii ya leo. Ninachojua ni kwamba huyu ambaye ananisikiza na anakwenda kunitazama utambariki sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimeomba na we mtu mwenye unaniangalia na unanitazama kabisa kwa imani, comment amen, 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 amen. Ya leo hii Mungu amenituma niseme na maisha ya mtu mmoja mwenye yuko ana imani ya kwamba ya maombi ni muhimu sana katika maisha yetu. Why my brother, nimekuja na hii technique ni kwamba adui shetani ameweza kufanikiwa kuzuia watu wengi kushindwa kuomba, na ni kawaida sana kwa maisha ya leo kupatana na mtu anaweza even chati zaidi ya masaa 2, anaweza spend hata zaidi ya masaa 3 kwa mitandao ya kijamii, lakini akashindwa kupiga magoti angalau nusu saa na kumwambia Yesu, naomba useme na maisha yangu. Hii ni kuonesha kwamba adui alichogundua ni kwamba katikati ya maombi kuna siri kubwa, katikati ya maombi kuna upenyo mkubwa, na ndio maana Yesu anaambia wanafunzi wake, mlishindwa kuomba hata lisali moja. What does this show us? Watu wa Mungu, ni kwamba adui amefunga akili za wengi, na ndio maana mtu anakuambia niombee, lakini Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba kila mtu afanyike kuwa mwanafunzi. Tabia ya mwanafunzi manake ni mtu ambaye naye akifundishwa naye anaweza fundishanga wengine. Na leo nimekuja nikwambie, kama umekuwa ni mtu ambaye unapanga ya kwamba nitaomba na ghafla unajikuta umelala na pamekucha na haujaomba, manake adui ama shetani alichopanga juu ya maisha yako ni kwamba amepanga akuangamize kabisa kabisa kabisa. Lakini by the way, Mungu aliyenituma nisemezane na maisha yako, the moment utanisikiza kwa dakika 10 tu, lakini kuna neema ya maombi inakwenda kukujilia usiku wa leo, kuna neema ya maombi inakwenda kukujilia mchana wa leo. Haijalishi unanitazama ukiwa wapi sahihi, lakini ninachojua ni kwamba kama kuna mtu mwenye anaomba, basi yupogo Mungu ambaye anajibu maombi. Ni kweli kabisa, watu wengi wanalalamika maisha ni magumu, watu wengi wanalalamika mbona mimi sijajibiwa, lakini ni kweli kabisa hakuna mtu anajibugu mtu mwenye hajaomba. Na ndio maana Yesu Kristo anatuambia kwenye Matthew chapter 7, ule mstari wa 7, maandiko yanatuambia ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Tafsiri ni kwamba wewe ambaye unanitazama, shida sio kwamba Mungu hajakupa hitaji la moyo wako, shida ni kwamba haujaomba. Na kama umeomba, anatuambia kwenye Wakolosai, anasema dumuni sana katika kuomba. Shida sio kuomba siku moja, endeleza maombi yako, progress your prayer. That's why maandiko ananiambia ya kwamba kwenye kile kitabu cha Wakolosai 4 mstari wa 2 anasema dumuni sana katika kuomba. Oh, pray without ceasing. What does this mean? Inamaanisha kama utaomba asubuhi usiache kuomba mchana. Kama utaomba mchana usiache kuomba jioni. Kama utaomba jioni usiache kuomba usiku, ili maombi yako yapate kibali machoni pa Bwana. Kwa nini nakuambia hivi? Mashetani au mapepo hayalali. Yakikupiga leo, yakikushindwa leo, yanakwenda kujipanga usiku mwingine. Lakini wewe ukiomba siku moja unasema inatosha. Hapana, maombi ni dawa, maombi ni silaha, maombi ni chakula, maombi ni akiba ya mtu yoyote mwenye anaamini katika neno. Na ndio maana Yesu Kristo anatuambia ya kwamba ombeni bila kukoma. What does this mean? Hata kama ukiomba leo na haujajibiwa, omba na kesho, manake utajibiwa. Hii ni siri kubwa sana, nataka wewe leo unayenitazama.
Tazama, upige magoti na umwambie Mungu, nipe roho ya maombi. Upige magoti leo na umwambie Mungu, nipe roho ya maombi, nipe roho ya kupenda kuomba, nipe roho ya kupenda kukutafuta wewe. Kwa nini nakwambia hivi? Wote waliomuona Yesu walikuwa wana maombi, wote waliokuwa wanaona ishara na maajabu walikuwa ni watu wa maombi. Angalia maisha ya manabii, angalia maisha ya kina Musa. Kina Musa walikuwa ni watu wanaenda milimani, sio Musa tu. Angalia maisha ya kina Danieli, walikuwa ni watu wanafunga siku 21. Kwa nini walikuwa wanafunga? Walijua thamani ama umuhimu wa kuomba. Angalia wewe unayenitazama, angalia Yesu mwenyewe ambaye ndio tunamwangalia kama kioo. Yesu alikuwa anafunga. Yesu alikuwa mwana maombi. Yesu alikuwa anafunga siku 40. Why alikuwa anafunga? Kwa nini alikuwa anafunga? Hakuna njia yoyote ya kumkaribia Mungu kama sio njia ya maombi. Hatuwezi kumkaribia Mungu kwa kunyamaza. Hatuwezi kumjaribia Mungu kwa kusema tu, Mungu nisikilize. Hapana. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Inamaanisha nini my brother? Ni lazima ukubali kuomba. Kuna wakati watumishi wa Bwana ni lazima tuseme huu ni wakati wa kuomba, na ndio maana adui ameweza kunyamazisha hii roho kwa watu wengi. Kuna watu wanaweza imba zaidi ya masaa 2, kuna watu wanaweza sifu zaidi ya masaa 4, lakini wakashindwa kuomba kwa nusu saa. Hii inamaanisha kwamba anasema ombeni nanyi mtapewa. Ibada kama ukienda na haujaomba, basi inakuwa ni kazi bure my brother. Lakini jioni ya leo nimekuja nikupe huduma, nimekuja nikupe neema nyingine ya kwamba siri inayopatikana katika kumwona Mungu ni umuhimu wa kujua kuomba. Na ndio maana nakwambia mtu asiyeomba ni sawasawa na mwenye ameacha mlango usiku wazi. Lazima adui aingie, ni lazima shetani akuingilie. Mtu mwenye analala bila maombi ni sawa na mtu anaendeshaga gari ambayo haiko na indicator, ni sawa na mtu mwenye anaendesha gari ambayo haiko na mwanga, haiko na light, haiko na mataa. Manake huyo mtu at any time anaweza pataga ajali. Na ndio maana maisha ya mtu ambaye hawezi kuomba, muda wowote anaweza kufa, muda wowote anaweza pata magonjwa. Ni kwa nini hawezi kuomba? Hawezi kumlilia Mungu. Lakini leo nimetuma nikwambie, omba mpaka majibu yapatikane, omba mpaka majibu yako yapatikane. Kwa nini? Yesu anatuambia mwenyewe, anasema ombeni bila kukoma. Mbona we umechoka kuomba lakini haujachoka kuchati? Mbona umechoka kuomba lakini haujawahi kuchoka kula chakula? Manake maombi ni kama chakula. Maombi ni sehemu ya mawasiliano kati yetu sisi na Mungu. Oh my God, ni nani ananisikiliza? Ni nani ananielewa? Ni nani ananielewa? Ni nani ananielewa? Kama utanielewa, nikwambie ukweli, ni lazima maisha yako yabadilike. Watumishi wa Bwana, maombi ni dawa, maombi ni silaha, maombi ni silaha yenye nguvu sana. Na ndiyo maana adui anazuia watu wengi waombe. We ujiulizagi, mbona ukipanga kuomba kuna mtu anakuambia, jana sikuomba lakini leo sitalala bila kuomba, na ghafla anajikuta pamekucha hajaomba. Lakini ukiamka usiku wa manane uko radhi uingie kwa ma TikTok, uingie kwa ma YouTube, uingie kwa account, uanze kuangalia picha za pornography, uanze kufanya masturbation, lakini ukashindwa kuomba. Why? Manake adui amegundua siri inayopatikana ndani ya maombi. Na ndio maana kila ukipanga kuomba, ghafla unajikuta umeahirisha mambo yako. Mtu yoyote ambaye haombi, kama ni mwimbaji, anachelewa kufanikiwa, au kama utafanikiwa, nyimbo zako zinakuwa hazina supernatural power, hazina ile nguvu ya Roho Mtakatifu, hazina ile neema. Why? Maombi ni dawa, maombi ni silaha. My brother, we ulishawaiona wapi? Ulishawahi ona wapi mtu anaendeshaga gari ambayo haina taa na akafika salama? Woo! Ni sahihi ni mtu ambaye unanitazama, unatamani upate ndoa, unatamani upate huduma nzuri, unatamani upatage macho ya rohoni. Macho ya rohoni hayauzwi. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana kwa njia ya maombi. Mungu wa mbinguni akubariki wewe mwenye utasubscribe kwa hii chaneli yangu.
Mungu akubariki we mwenye utafollow hii akaunti yangu na kushare kwa magrupu zaidi ya 15 sahihi. Wacha nikwambie, omba mchana, omba jioni, omba usiku, omba asubuhi. Why am I saying this? The Bible tells us, pray without ceasing, my brother. While you're watching me, pray in the morning, pray in the afternoon, pray in the evening, pray in the night, pray in the night. Amen.